Karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa kunradhi, ni Lensa Odingo. Na bila shaka ikiwa ungependa kuwasiliana nasi basi kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Twitter ni @KBC Channel1, @NancyOkware. Na bila shaka mtazamaji, ningependa tu tukianza moja kwa moja ambapo nilikuwa nimekujuza, tutakuwa tunazungumza naye Arnold Maliba ambaye ni mchanganuzi wa sera ya umma. Tutakuwa tunaangazia zile changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo hasa wakati wa kutafuta ajira. Na bila shaka shukran sana Arnold kwa kuja kwenye studio zetu leo hii. Na moja kwa moja ningependa tuanze kwa kuangalia tatizo haswa liko wapi. Changamoto ni nyingi, vijana ni wengi, wengi wamesoma, lakini bado hili tatizo la ukosefu wa ajira limekuwa likisalia kuwa swala sugu.
Kwanza kabisa asante kwa kunikaribisha na kuwa nami hapa leo. Tatizo la ukosefu wa kazi kwa vijana hasa ni tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mrefu kama nchi, kwa sababu uzazi ama population kidogo ilienda mbele ya mipango na population went ahead of planning. Kwa hivyo kidogo kumekuwa tuna watu ambao wanaweza kufanya kazi, wana nguvu na wamefika umri ama wametimia umri wa kufanya kazi, lakini unapata kuwa nafasi za kazi ni chache sana. So kwanza kabisa unapata ni kuwa kwa leo hasa kama Kenya tuko na labor force ama kikosi cha watu ambao wanaweza kufanya kazi, wale watu ambao wana miaka 18 kwenda juu, watu 19,000 na nusu milioni ama 19.5 million. Kwa hao watu unapata the official ama the formal sector, ile kazi ambayo watu wanaandikwa kwa ofisi, kazi ile ambayo iko structured, si mingi vile, ni watu milioni 3 tu peke yake ndio ambao wako katika ile sector formal. Alafu ile nyingine tunaita jua kali inachukua hawa watu wengine wote ama the informal sector. Ndio sababu unapata kuna the disparity kuwa kwa watu milioni 19.5 ambao wako na umri wa kufanya kazi na wanaweza kuchangia kulipa ushuru, unapata kuwa halmashauri ya kuchukua ushuru KRA iko tu na watu elfu milioni 4.5 ambao ndio wako kwa tax net. So hiyo inakuonyesha kuwa ingawa tuko na kile kitu ambacho mtaani tunaweza kusema jeshi kubwa, kidogo unapata ni watu wachache sana ambao wanachangia ushuru, na ni kwa sababu hawamo katika mfumo wa kufanya kazi ambao unaweza kufikia na uka streamline ukaweza kukata ushuru. Hasa kwa vijana kabisa, challenge kubwa ambayo ni vijana wako nayo ili kupata ajira, sio kwa sababu tu tuko wengi, lakini challenges ya kutengeneza ajira kwa vijana mara mingi ni mimi husema ni iko mara tano. Kitu cha kwanza, ili kijana apate kazi mara mingi at the marketplace. Marketplace ni pahali penye either umeleta skills zako kama we mtangazaji hapa kwako, sasa ni marketplace yako hapa KBC ni marketplace yako, unaleta taaluma yako na ujuzi wapo hapa, unauzia KBC ambayo KBC inakulipa, ama ulete goods. At the marketplace you are either bringing in goods ama ulete nini services. Kama hauna taaluma utaleta mwili tu, ujitolee tu, kama ni mwili naita unskilled labor ama ni ujuzi butu, sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu. So utapata challenge ya kwanza kabisa ni kuwa vijana mara mingi hawana access to quality education, skills and training. Elimu, ujuzi na taaluma inakuwa kidogo kwa vijana wengi ambao hawana uwezo wa kukua in control ya zile vitu zingine za production, zile other factors of production. Vijana hawana shamba mara mingi, sidhani kama uko na title deed, hauna factory, hauna capital, so mara nyingi wanaleta tu labor. As in wanajileta wao wenyewe, wanajitolea kama dhabihu au wenyewe ili at the marketplace ili waweze kuwa part and parcel of kujenga taifa na kufanya kazi. So chanzo kingi sana unapata kuwa kwa watu wote ambao wanaanza shule ni 9% peke yake ndio inaweza kupata tertiary education. Kwa wale watu wote nchi hii ambao wakati mmoja wanaenda shule, kama mwaka huu tuna watoto kama milioni 1 ambao wameingia class 1. Kwa hawa watoto utapata ni 9% peke yake ndio watapata tertiary education, yani wamalizane na secondary school na wamalizane na primary na secondary, alafu wapate tertiary, at least wajifunze a skill wapate an academic course. So kwanza hiyo bado ni tatizo. Kwa hivyo utapata tuna vijana wengi lakini hawana ujuzi ambao ama employable skills, inakuwa ni vigumu kidogo. Then kuna challenge nyingine ya access to information.
Sisi utapata vijana hasa wanajua mambo mingi sana, wako mtandaoni, wanajua nini kinachoendelea Uropa, watakuambia EPL kwa ligi ya Uingereza, nini kinaendelea Japani na wapi huko kwingine. Hata watakuambia zile scandals zinaendelea Marekani na hizo vitu zingine zote, lakini hawana information ama habari ambayo inawahusu karibu sana. Ukiwauliza serikali yako inakupangia nini, hawana hiyo habari kabisa. Na unajua information ni ile data ambayo iko relevant, iko organized na inaweza kukusaidia kufanya kitu yote ama iko timely. So kidogo unapata vijana hawana hiyo. So ndio wako mtandaoni, wanajua teknolojia, ni watu wako chap chap, ni watu wa .com, lakini unapata ile habari ambayo inaweza kuwasaidia sometimes hawajui. Hawajui juu ya Uwezo Fund, hawajui Biashara Fund. Sasa hizi tunatengeneza Biashara Fund. Kidogo ukosefu wa hiyo information ama access to information. So unaweza
Na pengine kutofahamu ambako vijana wengi wanakumbana nako, na maanake unasema ya kwamba kuna wale wengi ambao wana ile mitandao ya kijamii, hivyo basi wanafahamu mengi, lakini kuna yale ambayo yanayowahusu kwa karibu sana hawafahamu.
fahamu.
Tatizo ni lipi? Je, ni kwa serikali ambayo pengine inastahili kufanya zaidi kuwafunza ama kuwapa ujumbe, ama wale vijana wanastahili pia kujituma zaidi angalau kufahamu mengi ambayo yanaweza kuwasaidia katika siku za usoni?
Kwa changamoto hiyo shida iko pande zote. Kidogo pia serikali kama iko na miradi na mipangilio ama sera zile ambazo zinaweza saidia vijana, ni vyema hao waweze kuivunjilia, waitengeneze ifike kwa kile kiwango ambacho ni rahisi kwa vijana kuifikia. Na pia vijana pia kutumia mtandao na kupata access to technology ambayo kwa kawaida ni lazima kidogo tunadhania inakupa uwezo wa kufikia information ambayo inakufaa rahisi. Pia hao pia wakuwe proactive kidogo, wajitume na wakuwe intentional kuangalia, kwa sababu utapata mtu anajua sana juu ya EPL yote, lakini hajui jinsi ya ku-apply Uwezo Fund na ingemfaa zaidi kuliko EPL. Kidogo hafahamu jinsi Uwezo Fund inafanya kazi, hata hajui vile anaweza kwa mfano kwenda CDF aitishe kama ni basari, kama ni mtu wa kwenda shule ama kitu kama hiyo. So nilikuwa nasema hiyo bado ni changamoto, inaonekana kama cliche, lakini bado ni changamoto kubwa sana kwa wale watu ambao wako kwa sekta ya vijana. Changamoto nyingine ni ukosefu wa soko. Utapata kuna vijana wale ambao wanajituma, wanatengeneza bidhaa zao kama ni jua kali ama ni wabunifu, vijana ni wabunifu tu, lakini unapata soko kidogo iko na cartels, ama kidogo unapata unafanya kitu kizuri lakini kupata pesa ambazo zingekufaa zinakuwa ni kidogo. Mfano tu nikupatie ni kama Kisii ya soapstone. Hiyo soapstone inatoka Kisii, ya ile mawe ya kuchonga sanamu. Kidogo hamna mtu mwingine aliye nayo hapa duniani kote, lakini utapata kuwa wale vijana ambao wanaichimba kutoka Kisii wanaisafirisha mpaka watu wanakuja kununua kwao kwa bei rahisi, inaenda South Africa. Huko South Africa sometimes hakuna value addition wanaongeza, ni kuipackage tu na kuibrand na inapeleka Marekani. Ule kijana ambaye aliuza hiyo soapstone kutoka Kisii akikutana na hiyo soapstone pale New York hawezi kuinunua kwa sababu utapata ni mara 5,000 zaidi ya ile yenye aliuza. So kidogo unapata kuna challenges za kuaccess market kwa vijana, both for those who are in skills na wale ambao wako na, kwa sababu unapata soko kidogo kabla upate pali ya kufanyia kazi kama Gikomba. Wewe ni kijana tu umekuja, unakuja unasukuma hapo, unaambiwa hapana. Kuna cartels wale wenye ni wenye soko wanakuitisha hongo na labda hauna, hata kupata tenda sometimes inakuwa ni challenge. So kwa hivyo mazingira pia inakuwa magumu kidogo.
Basi mazingira ya kufanya kazi.
Alafu pia access to credit. I'm talking about tunazungumzia credit ile ama mtaji. Unajua ukienda kwa ujasiriamali ama entrepreneurship, mara mingi kuna vitu kadhaa ambavyo unastahili kufanya. Unapata sasa kama mjasiriamali ama entrepreneur unajipata kuwa unahitaji mtaji, na vile nilivyosema, ukienda kwenye benki wanakuambia wanataka collateral na ma security. Kama vijana, nimekuambia vijana wengi hawana security, hawana title deed, hawana logbook, hawana kile kitu ambacho kinaweza kuguarantee bank kuwapatia nini, kuwapatia mtaji. Kwa hivyo unapata access to credit inakuwa kidogo challenging. That is why umeona kuna sera kadhaa serikali imejaribu kufanya kama Youth Fund, kuna Micro and Small Enterprises Fund, na hata benki pia na private sector kuna vile wanajaribu kupunguza, kwa sababu ninaweza kuja kwako nikapata una ujuzi wa kufanya kitu fulani ama biashara fulani, lakini hauna mtaji. So nikiinvest kwako wewe kwa kupatia mtaji kiasi ufanye biashara, utaweza kujikimu na uweze pia kunilipa. So hiyo bado ni challenge kwa vijana, kwa sababu unapata youth fund haitoshi. Unaambia vijana wakae vijana 10 ndio wapatie shilingi 50,000. Na hao vijana 10 wakitumia tu please call me kwa relatives zao zote, kila mtu by jioni wanaweza kuwa wamepata shilingi 5,000 kila mtu akapata hiyo shilingi.
Shilingi 50,000. So kidogo hiyo bado pia ni challenge.
Na pengine tukisalia hapo tu kuhusiana na yale ambayo vijana wanahitajika kabla ya pengine kuanza biashara, kumaanisha ya kwamba kuna vikwazo vingi ambavyo viko pale. Unapata ya kwamba kijana ndio ako na ndoto fulani, kuna jambo ambalo ungependa kufanya, lakini inakuwa ndio sera zipo, lakini kwa kiwango fulani anapoangalia anaona ya kwamba ni kana kwamba hazimfai kwa kiwango fulani. Ni kipi ambacho kinastahili kufanywa tofauti, ama kama vile ambavyo wewe ni mchanganuzi wa sera ya umma, unaona ya kwamba kuna yale ambayo yamechipuza sasa hivi ambayo unapoangalia kweli ni ya kumfaa kijana na kwa kweli anamfaa?
Mara nyingi tumetengeneza sera kama nchi, na sera hizo na mipango kidogo ikawa haisaidii sana ama haitekelezi ile nia ambayo imewekwa huko nje ili ifanye. Kwa mfano unaweza kupata ndiyo kama nchi tumekuja na mpangilio wa kujaribu kusaidia vijana wapate mtaji, nasema mfano kama Youth Fund ama Uwezo Fund, lakini unapata bado kuna requirements zile zenye kijana wa kawaida hawezi kufikia. Normally huwa sisi huwa tunasema kuna 3 P's ama P tatu za policy. Kama hutaki kufanya mambo ya sera ikuwe very complicated, the 7 steps na hizo vitu zingine, unaipunguza tu, unasema ni P's tatu. P ya kwanza ni problem ama shida. Kwa hivyo unapata P, kama hapa kwa problem, hiyo problem unaangalia kuwa kuna tatizo, hiyo ndio problem ya kwanza. Ya pili, kwa kila tatizo kuna siasa karibu na hiyo tatizo, the politics. Na pia ya pili inakuwa politics. So unapata kuna siasa karibu na shida fulani ama tatizo fulani. Sasa kama mtu ambaye unapanga sera ya umma unaona kuna tatizo, kitu cha pili ni kushughulikia siasa ambazo ziko karibu na hilo tatizo. Alafu unaenda kwa P ya tatu. Sasa unafanya nini? Unafanya kitu tunaita program. Sasa program inakuwa sasa inasuluhisha problem, lakini kabla utengeneze program ni lazima kuwe na njia na jinsi ya kushughulikia the politics around that problem. Sasa mara mingi unapata kuwa kidogo sheria ambazo tuko nazo hata huwezi peana pesa hivyo hivyo tu, kwa sababu tuko na sheria, kwa mfano the Public Finance Management Act, PFMA. Kidogo kama unapeana pesa za serikali kuna njia ile ambazo pesa hizo ni sharti zitumike. So hata ukijaribu kutengeneza mpango ama sera bila kubadilisha sheria hiyo ili iruhusu kwa mfano kupeana pesa kwa vijana kama grant instead ya loan, inakuwa ni vigumu kidogo. So kuna there is need ya kuhakikisha kuwa sheria zinapigwa msasa zote kuanzia juu mpaka chini. Kwa mfano tuko na Article 55 ya katiba ambayo inazungumzia vijana. Nasema vijana wana haki ya kushughulikiwa, serikali ni sharti ifanye mambo fulani fulani ili maisha ya vijana yawe mazuri na vijana wapate nafasi ya kunawiri kwa maisha yao. Lakini bado kuna changamoto nyingi hasa ukitengeneza sera. Na labda nikwambie changamoto yangu ya mwisho nilikuwa nakwambia ni kwa kuna kitu inaitwa technological transfer. Ama ku transfer ni Kiswahili transfer inakuwa ngumu kidogo, lakini ku transfer technology nitakupa mfano. Utapata kama industrial area unapata ni mtu ambaye ametoka Asia ama Asia ambaye ako na ufahamu wa kuchanganya wax ambayo inatengeneza kiberiti. Unapata Mwafrika kwenye kampuni hiyo kazi yake ni kuchukua upande ule wa nyuma wa kiberiti, mbao, the wooden part, anaweka pamoja na hiyo wax ile, na ile hali ule mtu ambaye ametoka Asia for example analipwa kama expatriate. Na hiyo technology hatupatii watu wetu ili waweze kutumia ujuzi huo na kujiendeleza. Kidogo ukikuwa na ujuzi unapitisha kwa mtu mwingine na mwingine na mwingine. Ulienda shule, ule mtu ambaye amekufunza hiyo, yeye pia amefunzwa na mwingine na mwingine, so unapata kuna technological transfer ama informational transfer. So kidogo hiyo bado ni challenge. But ama serikali imejaribu kwa njia nyingi sana kujaribu kutatua shida hii, kwa sababu asilimia 87 ama 87% ya watu wote ambao hawana ajira ama hawana kazi, watu milioni 5 tunasema, unajua kusema if you are unemployed, pia sheria ina define, inaeleza mtu ambaye anasema hana kazi ni mtu aina gani. Ni mtu kwa kweli hana kitu cha kufanya, lakini amekuwa akitafuta kazi at least in the last 15 days. Sasa kama hauna kazi na haujakuwa ukitafuta kazi for the last 15 days, we don't consider you as unemployed. So the definition ya mtu ambaye ni unemployed ni ule mtu mwenye kwa hizi siku 15 zimepita amekuwa akitafuta kazi na hana kazi.
Kumaanisha kwamba takwimu zinaweza kuwa ziko juu zaidi ya vile ambavyo tunafahamu.
Kabisa kabisa, kwa sababu takwimu za leo zinasema tuko na watu karibu milioni 5 ambao practically hawana kazi. Lakini kuna wale watu ambao walitafuta kazi wakachoka, sasa wanakaa tu wanafanya hizo vitu zingine.
Wakachoka.
Lakini kando na unemployment kuna kitu inaitwa underemployment. Underemployment unapata kuna mismatch between skills na ile kazi mtu anafanya. So unapata engineer for example, yeye ni teller kwa bank.
Kwa sababu alikuwa anatafuta kitu ya kufanya na hiyo ndio kazi ilipatikana. So unapata mtu kama daktari anafanya kazi tofauti, mtu kama ni engineer ako benki, ama mtu ni lawyer na ako kwa media house, kwa sababu kazi haipatikani. Kwa hivyo unashika ile ambayo inapatikana. Mfano mzuri ni kile kitu ambacho kimetendeka leo. Nimemwona mbunge wa Samburu, anaitwa Naisula Lesuuda, akisema kuwa kwake kwenye constituency yake Kenya Wildlife Service KWS ama shirika la wanyamapori lilikuwa lina recruit askari wa pori, wanyamapori, na slot ambazo zimepeana ama nafasi zile zenye zimepeana kwao ni slot 144, 144. Lakini vijana wale ambao wamejitokeza kutafuta kazi hiyo ni leo ni vijana 3,000, zaidi ya 3,000 wamepanga line na wengine ni graduates wanapigia nafasi 144.
Ilhali wanapigania nafasi 144.
Nimeangalia deputy governor wa Taita Taveta pia amekuwa akilizungumzia pahali fulani nimekuwa na hao. Anasema kwao vijana 5,000 wamejitokeza kutafuta kazi ya kujaribu kujiunga na KWS. Kwa hivyo mara mingi ukiona picha hizi zinakuonyesha kuwa tuna tatizo la ajira, na ni vizuri mipango na sera ziweze kupangwa kidogo na agency, kwa sababu ukosefu wa kazi ni danger to national security.
Naam, pengine tuzungumze kuhusiana na mfano ambao umetoa, na ni kweli ya kwamba humu nchini tumekuwa tukishuhudia visa kama hivyo ambapo pengine kampuni fulani ilikuwa inahitaji watu hata wawili, lakini idadi ya wale vijana ambao wamejitokeza pale ni wengi. Na ulizungumza kuhusu underemployment, kumaanisha ya kwamba mtu fulani pengine alikuwa amesoma zaidi ya pale, lakini manake hii ndio na nafasi ambayo imekuja, inabidi anajitosa pale, na idadi yenyewe inazidi kuongezeka kila uchao. Ni kipi ambacho tunasoma kwa hawa vijana ambao wanajitokeza pale? Ni kumaanisha ya kwamba bado watu dhana walionayo katika akili ni ile ya kwamba ni lazima niajiriwe mahali fulani, na ya kwamba watu hawajaanza bado ile ya kutafuta kujiajiri wenyewe. Manake siku hizi huo ndio wimbo ambao wengi wanaambiwa kwamba tafuta njia nyingine, njia mbadala ya kujitafutia kipato.
Nadhani kidogo kuna makosa wakati ule tunaambia vijana waingie kwenye ujasiriamali ama entrepreneurship, waende ujiandike na hizo vitu zingine. Mara nyingi wale watu ambao wanaambia vijana waende wajiandike, hao watu wenyewe wameandikwa.
Naam.
Hasa sana sana unapata ni watu wako kwa serikali wameandikwa, either wamepigiwa kura, hao wenyewe walikosa kazi, ikabidi waende kutafuta kazi kwa raia, waambie wapigie kura ili wapate hiyo kazi. So unapata kidogo ili uweze kujiandika ni lazima iwe ni msukumo wa kutoka ndani, kwa sababu kila mtu sio entrepreneur. Mara nyingine nilikuwa nimechaguliwa kuwa kiongozi wa vijana Nairobi, at the National Youth Council, kuwakilisha kwa baraza la vijana la kitaifa kama mwakilishi wa vijana wa Nairobi, wa eneo la Nairobi. Na mara nyingi vijana wangetuuliza, mtu akituambia tujiandike kazi, nani amemwambia sisi tunataka kuandikwa kazi? Mimi ninataka niandikwe, ama kuna kazi fulani nataka na siwezi kujiandika. Kwa hivyo kuna wakati ule ambao tunajaribu kulazimisha vijana wafanye kujiandika. Kama hatutabadilisha mfumo wa elimu ili wale vijana ambao wanatoka huku chini, kila mtu anatoka na msukumo na ndoto na nia yake ya kuwa anataka kuwa kwa na kujiandika ili aweze kuandika watu wengine, itakuwa kidogo ni vigumu.
Na ujuzi.
Kwa hatuwezi amka tu leo na tuambie watu sasa wewe ufanye nini mara moja, uende wapi, uache sasa kazi ya utangazaji hapa uende ujiandike. Sidhani kama wewe kwa mfano unaweza kufungua radio station leo. Probably haujapata ile experience ya ku run kuanzia juu mpaka chini. Kwa leo kidogo, mara nyingi kuna vitu vitatu ukitaka kutuma mtu kwenye kuwa entrepreneur ama mjasiriamali. Kitu cha kwanza, mtu huyo ni lazima kuwe na experience. Ni vizuri kuanza tu bila experience, lakini without experience kidogo unaanza na shida. So lazima mtu akuwe na experience, huyo mtu apate networks kiasi, na huyo mtu akuwe na nini, na capital. Lakini sasa una mtu anatoka leo unamtuma enenda wewe kabisa uanze kuwa mwanabiashara, hana hiyo nia, hana huo msukumo, hana haja kidogo. Najua wanasema necessity is the mother of all inventions, but hatuwezi sukuma tu bila kuwapatia enablers ili waweze tunakuenable pia na incentives. Unaona kama BBI saizi inasema, oh, some of the proposals zile zenye ziko kwa BBI kusaidia vijana, wanasema tutawapatia tax break. Unajua hii tax break ingefanywa mapema, vijana wengi tu wangeweza kufanya nini?
Wangeweza kuwa wamejiandika, na ukijiandika biashara ikipanuka unaandika mwingine. Kwa hivyo unaacha tu kuwa wewe ni mtu ambaye unategemea kuandikwa, lakini pia unasaidia serikali kujenga nchi kwa kulipa ushuru na kuandika watu wengine pia. Yeah.
Naam, shukran sana, manake muda umetupa kisogo. Kunao mengi ambayo tungejadili, lakini wakati mwingine tutakualika ili angalau tumalizie yale ambayo hatujazungumza kuhusu. Lakini natumai ya kwamba mtazamaji, mazungumzo hayo yamekufaa kwa kiasi fulani, na kwamba dhana humu nchini itazidi kubadilika na kwamba angalau watu watakuwa na mawazo tofauti, na ya kwamba serikali vilevile itazidi kufanya mengi ili kuwawezesha vijana ambao hawana ajira angalau waanze biashara ikiwa ni biashara, ama angalau watumie ujuzi walionao. Na basi mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Arnold Maliba ambaye ni mchanganuzi wa sera ya umma, na kufikia hapo nafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa naye Safin Acheng Ouma. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri, tukutane tena hapo kesho.